Na hii ui mnasema mnajua ni nini? Na kama inasema uachwe na bwana yako, na wewe unasema tu ui. Bas, asante. Navakholo hoye! Navakholo hoye! Asante sana. Mimi nimekuja kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, ambaye ameniambia, wewe senator, mara mingi watu wangu hapa wanakunywa chai ambaye nyinyi mnalima, wananunua, lakini hakuna siku nyinyi mnarudisha mkono kwetu. Akaniambia leo mpaka ukuje urudishie kina mama mkono, na ndio maana nimekuja. Tumeongozwa na spika wetu, Spika Moses Wetangula, kiongozi wetu kule bungeni na kiongozi wa kitaifa, ambaye ameniambia tutembee hapa Navakholo tulete usaidizi kwa kina mama. Mnajua kule Nairobi kuna wakora na matapeli, majangili wa uongo na fitina ambao wanatufanyia wetu na kina mama tukae kwa vilabu tukunywe pombe na tufanye anasa. Si wanatuambia ati nyinyi mnabeba pesa, sijui pesa mingi mnapelekea wapi? Na mimi najua si ati hawana, ni roho ndio mbaya. Unajua kutoa sio mfuko, kutoa ni nini? Ni moyo. Sasa wale mshahara yao ni kama yetu, wako na pesa hata zaidi kutushinda, lakini kwa sababu roho ni mbaya, wakiona kina mama wanainuliwa, wanatuandika kwa magazeti, wanaweka kwa vyombo vya habari, oh, sijui wamefanya nini ama nini. Ninataka niwaulize hapa Navakholo, hii kazi ya kusaidia mwananchi ambaye ako chini iendelee ama isimamishwe? Tuendelee nayo, tushikanishe vijana wetu na kina mama kabisa. Unajua wao wanasikia wanafikiri sisi ati ni wapumbavu. Sisi tunajua hata wakati wa campaign ile ya kuelekea 2022 tulikuja mpaka hapa Kakamega, tukazunguka Kenya mzima tukitembea style hii ya kuunganisha kina mama, vijana, tukiwa support. Na ndio maana wakati wa kura ilifika mlitukumbuka na mkampigia tu na propaganda na maneno ya uongo. Na wakati hao walikuwa kwa ofisi tulimfukuza huyu, anamwambia kura ya William Ruto Navakholo ilikuwa kidogo, hakuna kazi ambayo tutakufanyia. Na ndio maana wakati mswada ilikuja bungeni, huyu Wangwe aliweka yes, akasema huyo mkabila akwende wapi? Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Mnataka nchi ambaye kiongozi wa kitaifa anasema ati taifa igawanyishwe na shares kama kampuni? Mnataka nchi kama hiyo? Alafu wakati sasa amefukuzwa kwa ofisi ndiye anakumbuka ati kuna taifa inaitwa Kenya. Hey, anazunguka zunguka, anatembea tembea. Mtu yoyote anafuatana na huyo mtu, huyo ni mwenda wazimu. Na kikwetu sisi tunaamini ukitembea na mundu muluzi, hata wewe unakuwa muluzi tu kama yeye. Si ni kweli? O, hata kwenu hivyo ni huko. Iko namna hiyo. Bas, kwa hivyo kiongozi yoyote hapa Kakamega, hata rafiki yangu ule alikuwa senator kama mimi hapa, ati anafuatana na yeye, mimi nataka nimwambie ndugu yangu umepotea. Ingawaje mimi sina wasiwasi sana, sababu najua hiyo ni matapeli wawili wamepatana, wataibiana. Hey. Hey. Wale hata ukiwaacha wawili peke yake kwa room peke yake, kitu itapotea na wataanza kulaumiana. Mmoja anaambia mwingine ilikuwa huyu, mwingine anasema hapana, sikuona. Kwa hivyo sisi hatujali maneno kama hiyo, lakini kile tunataka taifa ambaye mwananchi wa hapa Navakholo anakaa, anajisikia ako katika taifa yake ya Kenya bila kubaguliwa na mtu yoyote. Nimemsikia mheshimiwa wangu akizungumza mbele yenu, anaongea mambo ya barabara yake ya C41, hii barabara inaelekea Bungoma. Anaongea mambo ya KMTC, anaongea mambo ya stima na mipango yote mzuri ambaye serikali inafanya katika Navakholo na Kakamega County kwa jumla. Hiyo ndio taifa ambaye tunataka. Hatutaki nchi ambaye Ati kwa sababu wewe ulipiga kura pande gani ama pande gani unajihisi ni kama wewe ni mgeni. Watu wengi sana, hata mimi najua nyinyi hapa Navakholo, ule mkabila alikuwa akiongea kwa television, mnasikia hata afadhali muhame muende Uganda. Lakini tangu tumfukuze, Kenya imekuwa sawa, haijakuwa sawa? Kenya iko sawa, haiko sawa? Mnataka tuendelee kushikana, tukue kitu kimoja, tukue taifa ambaye hata mtu akitoka hapa Navakholo akuje kwetu Kericho, aanzishe biashara, aolewe huko, afanye ile anataka, hakuna mtu anamuuliza. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, Kenya huru, Kenya ambayo unafurahia pahali popote huko. Lakini hii mambo ya siasa hii ambayo wanataka kutuletea ya migawanyiko na kutukanana, tafadhalini watu wa Navakholo, mkatae hao wakora na muambie wapotelee mbali kabisa. In any case, hakuna siku watakuja hapa katika mpango kama hii. Wakati kina mama wanasaidiwa kama waleo, hamwezi kuwaona hapa. Lakini isemekane kuna mazishi kubwa imetokea hapa Kakamega. Wanafika asubuhi na mapema saa 12. Wanakula chakula, wanatukanana na wanaenda hata bila kujua mazishi ilikuwa ya nani. Ni watu bure, si watu bure? Si ni watu bure kabisa. So ya mwisho, mimi ningependa kuhimiza pia, nimshukuru huyu mheshimiwa wangu. Mimi kule kwangu ninawakilisha wakulima, wakulima wa majani chai, wakulima wa miwa, kama nyinyi hapa. Si nyinyi pia ni wakulima? Huyu mheshimiwa wangu ndiye alituletea mswada wa sheria ile ya miwa ambayo inatumika Kenya mzima. Ningependa kwa niaba ya Wakenya wote niwashukuru nyinyi kwa kutuchagulia kiongozi ambaye ana maono ambaye inasaidia taifa mzima. Kupitia kwa sheria yake hiyo, mlimsikia rais akitangaza, na sisi tukiwa bungeni tunajikakamua. Kama vile wakulima wa majani chai kule kwetu wanalipwa bonus, kuanzia mwaka huu pia katika mpango ile ambayo imeletwa ya privatization katika sekta ya sukari, hata wananchi wale wanakuza miwa walipwe bonus hata hao kama wananchi wengine wowote. Wakati tunapeana mbolea na tunasema mbolea ipeanwe kwa wakulima, hata nyinyi mpate hiyo mpango ya mbolea, sababu nyinyi ni wakulima, na tuliahidi kwamba tutapeana usaidizi kwa wananchi wale ambao wako chini. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ya mwisho kabisa, ningependa kuwaambia wale ambao wanatusumbua katika taifa letu la Kenya that Kenya is a democratic country. Everybody has freedom of speech. You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and it stopping others from enjoying their freedoms. I want to challenge the Chief Justice that if you go to other democratic countries, you will see that those who break the law are punished and punished speedily. What is this business in Kenya where those who break the law, it takes years before they face the full force of the law? I want to challenge, be a republic that encourages discourse, and when people break the law, they face the full force of the law. That is the only way people will learn to respect the rights of other people. Sina mengi zaidi ya hapo, nataka nitoe shukrani kwenu. Mnatukaribisha turudi tena siku ingine.